Nafasi ya pili.
Yeah.
Kwa kushafikia tu alama 10 kuendelea, una uhakika wa kwenda hatua nyingine ambayo inafuata.
Yeah, sawa. Nilikuwa nazungumza kuhusiana na klabu zetu.
Yeah.
Unajua ni ngumu sana Simba na Yanga kwenda kufanya usajili wa kutisha kwenye hizi klabu za kaskazini ambazo ndio zinatawala mchezo wa soka la Afrika. Labda hata kusini pia kwa Mamelodi ni ngumu kwa hizi klabu zetu. Kama tumeona Yanga amemsajili Skudu Makudubela, lakini tunajua ile quality ya Skudu Makudubela akiwa Afrika Kusini ni mchezaji wa kawaida. Yaani kiukweli tukizungumza ikiwa ni mchezaji wa level ya kawaida. Kama angekuwa ni mchezaji ambaye yupo katika hiyo level kubwa, tungeweza kuona klabu kubwa kutoka Afrika Kusini zingeweza kumng'ang'ania, kwa sababu pia hata yule striker Marumo Gallants ambaye pia alikuwa anahusishwa na Young Africans tuliweza kuona kilichotokea, ambaye ndo alikuwa na takwimu bora ambazo Yanga kweli angekuwa anamchukua angeweza kufaidika nayo.
Zinamng'ang'ania.
Tuliweza kilichotokea akaenda katika klabu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kwa sababu klabu za Afrika Magharibi mara nyingi wachezaji wao wengi hawategemei kwamba Ulaya ambao wanaitazama sana ni Ufaransa na nchi nyinginezo, kwa sababu pia wanaona wale pro wao wakiwa wanarejea namna ambavyo wamekuwa wamebadilika. Leo tunazungumza tu kama kina Adingra ambaye yuko zake Brighton, mtoto mdogo tu lakini maisha yake yafanyaje? Yameweza kubadilika. Kwa kila mtu anakuwa anavutiwa na kwenda kule. Sasa kinachokuwa kinatokea ni bahati na muda mwingine connection ambazo za watu ambao wanakusimamia, ama mpango wa taifa katika kipindi chako ulikuwaje? Inawezekana mpango wa taifa katika kipindi chako haukuzaliwa katika kipindi ambacho taifa limezalisha wachezaji na kuweza kupeleka katika mataifa ambao wana mahusiano nayo mazuri. Sasa hawa wachezaji ambao wapo kule tunajua asilimia kubwa timu ikitokea Ghana manake asilimia 80 wachezaji wanaweza kanatokea katika nchi ya Ghana. Timu ikiwa na wachezaji kutokea Mali, asilimia 80 wachezaji wanaweza kanatokea Mali.
Mfano mzuri si hapa nyumbani tu.
Yeah. Manake
Timu zetu hapa asilimia karibu 80 wachezaji wake ni wa ndani.
ni wa ndani.
Kwa
Yeah.
Maana
sababu Rusa ni wachezaji 13 tu.
yeah.
12.
12.
Sasa nilikuwa namaanisha nini zaidi? Yaani kwamba klabu hizi hapa ni yani kuwa wachezaji wa ndani maana yake inamaanisha mchezaji ambaye ni mzao wa taifa lile. Yaani kwa mfano timu kutokea Ghana utakuta asilimia 80 wachezaji ni wa Ghana.
Ni wa Ghana.
Yeah.
Timu kutokea Mali asilimia 80 wachezaji ni kutokea Mali. Kwa sababu hizi timu pia hazina nguvu ya huo uwekezaji kusema eti ikavuna wachezaji bora, kwa sababu pia siamini hata kama malengo ni kutoa ubingwa. Lakini sometimes wanajiwekeza kwenye ligi za ndani kwa sababu ligi zao ziko wazi. Yaani timu ikijiwekeza leo haya makando makando ambayo katika nchi nyinginezo yapo kuhusiana na klabu fulani na kupo hayapo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa msimu huu hizi klabu zetu za Simba na Yanga kuweza kuona wachezaji wengine kutoka
Na
Sawa.
katika ukanda huo.
Bwana Gomaka, tumalize na wewe sasa. Nusu finali unamuona nani katika hizi mechi zote nne, na pengine nikupitishe future Zamalek, nani unamuona anapita hapo?
Zamalek,
Zamalek. Haya, Abu Salim na RS Berkane, Rivers United na USM Alger, Stade Malien na Dreams FC.
RS Berkane, USM Alger, Dreams,
Oh, usikia eh? Yaani timu zote alizozitaja ni zile ambazo zimemaliza matop kwenye magrupu yao.
Of course ndo timu nzuri. Ndo timu nzuri. Dreams wazuri sana. Nafikiri kumtoa Stade Malien wala sio kitu ambacho kitenda kushangaza watu wengi. Kwa maana alizungumza kitu hapo kuhusiana na hizi timu za kutoka magharibi.
Magharibi.
Magharibi eh?
Yaani unajua hizi timu kutoka magharibi ni timu ambazo yani
Maki hapo unamtaja Mali, Nigeria, unamtaja Ghana, timu tatu hizo eh?
yeah, ni timu ambazo huwa hazispendi pesa nyingi kutafuta wachezaji nje ya mataifa yao.
Ila kaskazini timu tama
Kaskazini ndo topo.
Yaani katika timu za magharibi labda ASEC ndio unaweza ukashangaa kagusa wachezaji kutokea katika mataifa mengine.
Hapo sasa naye hachukui top player, anachukua sasa wachezaji ambao
vijana
Talented wale ambao bado hawajaonekana.
vijana, lakini ni sio timu ambazo zina spend pesa nyingi kwenda kutafuta wachezaji wa kuja kuwasaidia kwenda kuingia labda kwenye level kama hizi. Huwa wanachukua wale wachezaji ambao wanawatengeneza afu baadaye wao ndio wanakuja kuwauza. Na ndio maana utakuta inafika dirisha la usajili hizi timu unakuta wachezaji hata 6 7, wengi unakuta wanaondoka, wengi wanaenda Ulaya huko, alafu wengine wale ambao kidogo umri umeshasogea
ya nani ya kukuza ya
Kuna dili fulani ambazo ni
hapana.
mahusiano na Salzburg eh?
kuna kipindi nilipataga kutanaga na watu kutokea Burundi. Unajua wakati Ntiba anakuja kucheza timu ya na mechi ya kirafiki Taifa Stars na Burundi, ile ambayo mshikaji wako Kisu ndo alidaka ile game akafungwa lile bao la deflection ya Ntiba lile. Kwa hiyo nilikutana na watu nikawauliza, hivi Ntiba amezaliwa Burundi ama amezaliwa Ulaya? Wakaniambia amezaliwa Burundi kabisa. Nikauliza hiyo connection inapatikana vipi ya mtu anazaliwa huku kwetu huku moja kwa moja alafu anaondoka akiwa mdogo anapata nafasi ya kwenda huko. Alisema Burundi walikopi mfumo wa magharibi. Yaani kwamba uwe na taifa ambalo limekutawala sio limekutawala, lakini kukiwa kuna mahusiano ya ubalozi wa nchi fulani, kwa mfano labda Tanzania si tuna ni na China, tuna China, tuna Marekani, tuna Uingereza, tuna na nchi nyinginezo zote, kwamba wanachokifanya ujanja wanaofanya kwamba wametengeneza kizazi cha vijana.
Na China ndo marafiki zetu wa karibu sana.
Kwa mfano labda sisi tushakuwa na kizazi bora hapa cha AFCON 2010 na ngapi na 17 kile. Afu kile kizazi hakukuwa na mchezaji yote ambaye alikuwa na contract na klabu yoyote. Unakuta wale wachezaji walitoka tu katika timu za vijana wakawekwa katika kambi za timu ya taifa wakakaa zaidi ya miaka miwili.
Hivi katika project yetu bora kabisa ndo ile, maana una kila mtu anajaribu kuizungumzia ile tu.
Ile ndio ilifanya vizuri.
Sasa ndio ambao mpaka sasa hivi ipo.
Ndio ilifanya vizuri. Zipo project nyingi, lakini ile ilifanya vizuri.
Kuna ile project ya Simba ya Matola ile. Simba ya Matola ile alikuja kuingiza kina Ndemla akaja akamuingiza
Ambayo ilikuwa na kina Said Ndemla. Kina Jibu.
Walikuwepo wengi, Hassan Isiaka, Edward
Edo, Samuel Edo
Edward
Christopher, Hassan
Christopher ya.
Christopher, kina Seseme.
Atibu, Seseme pia.
Kwa sababu kila mtu ukimgusa utaambiwa, kila timu yani ukigusa utaambiwa
Unajua hicho kizazi alikuwepo hadi Kiparamoto hicho.
Lakini unajua kuna timu mfano
Ramadhani mzee.
Sema sasa kwa sababu alikuwa anatumia force number 9, kwa hiyo alikuwa acheza Ramadhani Singano. Edward Christopher na Miraji Asmani Madengi ndio anacheza kwenye ile 4-3-3 mbele.
Ila kuna
Yeye alikuwa bench muda mrefu, lakini alikuwepo katika hicho kizazi.
Na unajua kuna timu za Ulaya ambazo yani kazi yao ni kutafuta wachezaji kila sehemu duniani. Mfano nazungumzia au RB au Salzburg. Leo Sankara Karamoko ameenda Wolfsburg ya kule kule Austria. Lakini timu za Austria zimejiwekeza hivyo, yani kwamba sisi tunaenda kila sehemu ya nchi kutafuta wachezaji.
Bwana, kuna siku uliwahi kutuleteaga project zao, wao kazi yao ni kufanya biashara barani Ulaya, wanatafuta kwingineko.
Yes, barani Ulaya. Angalia, waligundua mwaka 2018 waligundua kwamba Zambia kuna wachezaji, ambapo walimchukua huyu nani huyu kapteni wao, acha na Daka alikuja baadaye.
Daka Patson, eh?
Kuna kapteni fulani wa timu ya taifa ya Zambia.
Mayuka au nani unasema? Ambaye aliendaga Wolves, aliendaga Southampton.
Sasa hivi amecheza msimu uliopita alikuwepo Rangers. Alipomalizana na Rangers ndo akaenda Saudi Arabia.
Nanilio fundi yule.
Jina lake limenitoka bana.
Nani Fashion?
Yule Fashion Sakala.
Fashion Sakala.
Sakala. Alikuwa na Steven John Gerrard kule.
Yes, ndio mchezaji wa kwanza ambaye Salzburg walimpata kutokea pale Zambia. Baada hapo imekuwa mfululizo mpaka sasa hivi wana wachezaji watatu kutoka Zambia, na juzi ndio ameenda kuchukua vijana watatu ambao wametoka under 17.
Hapo umetuchanganya, unajua umeweka 4 alafu umesema watatu.
Yani ndio kuanzia pale ndio ikaanza kufululizwa, akatoka yeye Karamoko yule Fashion Sakala, akaja Patson Daka.
Fashion Sakala.
Alafu baadaye ndo akaja kuchukua tena vijana wengine watatu ambao wametoka under 17 moja kwa moja. Maana yake kuanzia tu wamempata Fashion Sakala tayari wamepitisha wachezaji, wameshachukua sasa hivi au kiacha vijana, maana yake kuna yeye Fashion Sakala, kuna Patson Daka ambaye anatoka kwa Kamuuza kwenda Leicester City, alafu na vijana watatu ambao wamewachukua sasa kama sehemu ya kwenda kuendelea kwa train.
Na unajua ujanja ambao wanautumia hapo kwamba sisi hizi nchi za kwetu hazina zile academy ambazo
Zinalea na
zinalea na kukuza na zikaaminika, kwa sababu sisi tupo tunazo hapo Azam nini, na zikaaminika kwamba huyu mchezaji amegraduate anastahili kuja kucheza katika klabu yetu ya vijana. Kwa wanachokifanya
Bana, katika kitu ambacho nitakikumbuka na nitaendelea kukikumbuka milele na milele ni Tanzania Soccer Academy. Si mnaikumbuka ile TSA?
TSS, nakumbuka Bolton ile, wale ni Bolton Wanderers ambao wale ndo
Ilikuwa pale nani hapa. Bwana, wale watu bwana walikusanya vijana wengi sana nchini hapa na wengi wakawatoa Makongo, maeneo kama shule kama
tena, yani kwanza
Yeah.
Makongo.
ile project, kwa sababu mimi nilifuatilia kituo kimoja cha television kilikuwa kinarusha matangazo ambayo mimi nilikuwa nataka kufanyaga vipindi fulani vya watoto kipindi kile. Kwa ile project jinsi ilivyokuwa, wala jamaa kwanza walivyokuja ile Bolton kufikia na shirikisho la nini, wakaletewa wachezaji. Wakasema sisi hatutaki wachezaji hao wakuletewa, tunahitaji sisi tufanye matangazo promotion nchi nzima, wale wenye vituo walete watoto wao direct, alafu na wengine sisi tunakwenda na wengine waje uwanjani. Ndio wapatikana unajua Andrew Vincent Chikupe anapatikana pia,
Chikupe. Wachezaji wengi sana, wengi.
Wengi.
nani pia fullback wa kulia achezaga Yanga Kesi
Kesi.
Frank
anapatikana huko. Kuna wengine walipoteaga leo baada ile issue kushindwa kusafiri. Hassan Dilunga pia alikuwepo, wakakataga tamaa, wengine wakachukuliwa na Mtibwa.
Nakumbuka pia Thomas Ulimwengu
Thomas Ulimwengu ya.
Ulimwengu pia, Ulimwengu tena alipita kwenye, kwa sababu walitaka watoto 25, wakawa watoto 26. Kuna striker mmoja anaitwa Waziri. Nisikitisha, nilikutana naye Dodoma, sasa hivi yupo katika stendi ya mabasi anauza chakula. Yeye ndo alikuwa na kila kitu cha kumpita Thomas Ulimwengu. Yaani pale ndo maisha yake pia alipokatika. Ilishindikana, Thomas Ulimwengu alimshinda yule kwenye physical. Ndio akaja kumbidi akatwe mchezaji mmoja. Yule jamaa sasa hivi anafanya kazi katika stendi ya mabasi ya Dodoma, anauza chakula, ndizi, mishikaki.
Dodoma pale.
Kwa hiyo mimi nilivyomuona yeye hakunifahamu, lakini mimi nikamtaja jina, akamwambia nifahamu, nikabidi nimuelezee situation, akasema da kweli brother ndio hivyo. Ni baada ya pale mimi maisha nikaachana. Kwa hiyo ile project wale vijana walitengenezwa, ilibidi waende kupelekwa Uingereza Kupelekwa katika hizi academy za West Ham, Manchester United.
Yaliisha ya.
Kwa wale Manchester United watakuwa na imani kwa sababu huyu mtoto amelelewa na Bolton.
Yeah. Na ukiangalia hicho ambacho anazungumza Gwamaka, unajua hata wakati Salzburg anamchukua Karim Konate, unajua hajampeleka moja kwa moja senior team, Amepelekwa kwenye timu za vijana.
Yeah. Timu za vijana kwanza.
Na hata msimu uliopita amecheza UEFA Champions League kwenye timu za vijana.
Hivi msingi wa kupelekaga watu huko inakuwaga nini kwanza? Kwa kwanza.
Yaani si wanamtengenezea ile misingi, kama kuna kitu wanaona kama akijawa sawa anamweka pale.
Ajifunze kwanza. Alafu pia kule zile mechi za vijana zina ushindani za kumjenga pia.
Ajifunze kwanza. Zina ushindani.
Hivi zile development matches sijui zile chini ya miaka 23 ndo hizo unakutana na wanacheza.
Yeah, ndio hizo ambazo
Ndo hizo sema sasa kwa Ulaya si wametengeneza ule mfumo kwamba kuna game za Champions League za vijana.
vijana.
Kwa maana yake wewe sasa wakisha kuchukua ukiwa umekomaa kidogo ndo anakuweka kwenye timu za vijana. Msimu uliopita Karim Konate amefunga goli 9 kwenye game za UEFA Champions League za vijana.
Za vijana.
Amekuwa ni performance bora, maana yake wanaendelea kumtengeneza. Na hata kwenye senior team anacheza mechi moja moja, sio mechi zote anaingia kucheza moja kwa moja.
Unamwona anakuwaga sana bench ya.
Muda mwingi anakuwa sana bench, lakini ni kwa bado wako kwenye mazingira ya kumtengeneza. Na unajua hii wakati mwingine anasaidia kwa sababu nilikuwa nasoma ripoti moja ambayo walitoa mwaka jana kwenye bunge la Ghana. Wanasema Accra Academy wakati Ayew ameitwa bungeni kueleza sababu za kwenye AFCON.
Sababu zinafanya wasifanye vizuri kwenye AFCON.
Akawa anasema Accra Academy kwa mwaka ilikuwa inatoa wachezaji 40 kwenda Ulaya kwa mwaka mmoja. Accra Academy peke yake.
Watoto wanasambaa.
Unajua 40 ni wengi sana mkifanya hivyo, kwa maana kwa mikupuo ya miaka 5 tu hapo
Wanatoka wachezaji 40 kwenda Ulaya.
Yaani unajua Tagato
Sasa akawa anasema
unazungumzia
Tagato 40 unasema ni wengi, lakini leo ukisema uende Mwanza kutafuta vijana, uende Mbeya, uende Songea, sijui uende nani Kigoma, wanazidi.
wale wanazidi. Wanazidi.
Tuliongeaga naye TD akasema bwana, katika kitu ambacho alipata shida ni namna ambavyo inafikaga swala la kukusanya hawa vijana chini kwenye project za vijana hizi.
Sasa Ayew akawa anasema academy moja inatoa wachezaji 40 kwenda Ulaya. Lakini kwa bahati mbaya shirikisho linawatelekeza. Yaani wakishaenda kule wanafanya vizuri afu wanaenda kuwakilisha mataifa mengine ambayo sio Ghana tena.
Mengine. Sababu kwa anaanza kucheza kwenye timu za vijana, kwa baadaye anaanza kujumuisha kama tumeona sasa hivi Baraka Saif kuna mashindano amecheza vijana akiwa timu ya taifa ya Ufaransa, amevaa na unahodha kabisa.
Za vijana. Baraka Saif.
Kwa sababu yale mashindano sisi
Hatunayo
hatunayo na hatuna hizo project zile. Kwa hiyo unaweza kushangaa baadaye akawa na matamanio makubwa
Ndo anakuwa vile vile. Vile vile unakuta na ile system sasa, ujue wenzetu akishafikisha miaka 10 na kuendelea, unaanza kuingia kwenye zile program za vijana kabisa. Sasa kwamba wewe tunakutambua kwamba wewe ni Mfaransa, utacheza, utakuwa kwenye mpango wetu.
na ushakuwa uraia.
Ambapo baadaye ndo unakuta kwenye mashindano ya under 17 unajumuishwa, under 20 unajumuishwa. Sijui baadaye ndo unakuta sasa ushapata timu, ushakuwa matured, sasa ndio unachagua sasa niende wapi. Sasa ndo
Au unaanza kusikia simu nyingi na email kibao njoo sasa.
Sasa uende wapi wakati tunaiona World Cup hapa?
Sawa, mwanamichezo bwana, tulikuwa tukipitia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na tumeitazama draw hapa ambayo imehusisha timu 8 na tayari tumeshaipitia kwa uzuri kabisa timu zote na mechi zote, lakini nakukumbusha tu kwamba Future watakwenda kucheza dhidi ya Zamalek na timu zote hizi zinatoka Misri, wakati Abu Salem kutoka Libya wao watacheza dhidi ya RS Berkane ya Morocco na Rivers United ya Nigeria watakutana na mabingwa watetezi USM Alger kutoka Algeria. Stade Malien dhidi ya Mali hii kutoka Mali wenyewe watakutana dhidi ya Dreams FC ya Ghana. Sasa hapa tunachokisubiria ni robo fainali ya kombe kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako huko nako ni mchakato mwingine, matumbo joto kweli kweli. Watu wanatamani kujua nani anakutana na nani, na huko tuna historia yetu huko tumeweka kwa maana ya timu mbili zikiwa zimeingia katika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans akiingia katika nafasi ya pili, lakini pia Simba naye akiingia katika nafasi ya pili. Sasa twende katika mapumziko mafupi, afu tukirejea sasa tutakuja kutazama na kuangalia kuhusiana na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Tagato James Tagato, Alex Ngereza yuko hapa, lakini pia Boy Boy Mkali naye pia yuko hapa. Sasa moja kwa moja twende tukatazame kile ambacho kinaendelea kwa sasa moja kwa moja pale nchini Misri, ikiwa ni sehemu ya upangaji wa draw ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
مساء الخير عليكم جميعا، وكل سنة وأنتم طيبين ورمضان كريم.
يا كابتن أحمد، كل سنة وأنت طيب ورمضان كريم.
لينا، ازيك؟ إيه الأخبار؟ ربنا يخليك.
ولازم بقى أسألك كده في البداية، رأيك إيه في البطولة؟
أكيد في تطور كبير طبعا بنشوفه في البطولات الافريقية، ويمكن اخرها طبعا الكان، وشفنا الأفارقة
A big development in the CAF Champions. We have seen the Africans, how influential are they in the global football.
إزاي مؤثرين في كل كرة القدم العالمية، ونفس الشيء أكيد بنشوفه هنا كمان في البطولة الافريقية.
Similarly here in the CAF and the CAN, it is a strong competition.
بطوله قوية، كل الفرق اللي وصلت أعتقد ان هي زي ما انت قلت في 5 فرق حققوا البطولة من الثمانية.
Five
المنافسة هتكون منافسه قوية، ونتمنى ان شاء الله دايما التطور اللي بيحصل في الكره الافريقية، واعتقد ان ده كان واضح وشفناه وما زلنا بنشوفه، لأن كره القدم الافريقية ولاده طول عمرها، وبقى أفضل لعيبة العالم دلوقتي على الأقل عندنا مجموعة كبيرة من المؤثرين هم لعيبة افارقه.
teams got the champion and the trophy out of 8, and there is a constant progress and development. This progress is witnessed by us, and the best players worldwide is from Africa. And
كابتن أحمد، لازم أسألك إن موقف حصل لك عمرك ما هتنساه وأنت لاعب في البطولة.
Captain Ahmed, I have a question. Can you tell us about a situation that you will never forget within the competition?
لا، هو مش موقف مش هنساه، إنما طبعا اهم لقطة بالنسبة لي، لاني يمكن أنا حققت الكاس دي مع النادي الأهلي 2008، هي اللقطة الأهم بالنسبة لي هو هدف القطن الكاميروني.
It's not actually a situation, but as a matter of fact, it is like a snapshot when I got the trophy in 2008 with the Al Ahly Club.
كنا كسبنا في لقاء الذهاب 2-0، ولقاء العودة
But with the Cameroon national team, we won
احرزت الهدف الأول، وده كان حسم البطولة لينا، فدي أعتقد لقطة من اللقطات المهمة بالنسبة لي، هدف القطن الكاميروني.
2-0 in the return, in the
طبعا بشكرك جدا يا كابتن.
شكرا جدا، شكرا.
first leg, and then in the return, we had the same
So, the player we have now has played for ASEC Mimosa and for Mamelodi Sundowns.
game with them, and we won this game, and this was memorable.
Not only, but also he proved his worth in the continent and beyond. He also played for Europe's best clubs, Saint-Étienne, Montpellier, and Paris Saint-Germain. As a former left back, he won the African Cup of Nations with the Elephants of Cote d'Ivoire in 2015. Let's welcome on stage Siaka Tiéné. Hey, Siaka.
Hello.
Hi. So, as a former player in ASEC Mimosa, so they have a very successful road through the league. So, how do you think?
Bonjour à tout le monde. Merci. Je vous remercie de m'avoir invité.
Good morning, everyone.
Je pense que oui, l'ASEC, c'est un club dans lequel j'ai participé, mais il n'y a pas que l'ASEC, il y a aussi Mamelodi Sundowns.
Thank you for inviting me here. ASEC is a club where I played, but I also played in Mamelodi Sundowns.
Mais c'est des clubs qui sont toujours dans le haut du tableau.
These are clubs that are always high ranked, and I just want to wish them progress and to go further in the competitions, and why not win
Et ce que je peux leur souhaiter, c'est d'avancer et de gravir les échelons et pourquoi pas gagner cette coupe.
So, you played for ASEC Mimosa and for, as you just said, Mamelodi Sundowns.
this cup?
So, you've been all in. So tell me more a bit of the side of all the clubs participating in the eight clubs.
Je pense que c'est deux clubs qui sont toujours fréquents dans les matchs qualificatifs, je veux dire au top africain.
I do believe that those two clubs that are always frequent in the qualifying matches, I mean at the top of African football, we do not only have ASEC and Mamelodi Sundowns, we also have Simba, the two teams that are qualified in Tanzania that are also important and that deserve to be watched.
Mais il n'y a pas que l'ASEC et Mamelodi Sundowns. Il y a aussi le Simba, il y a les deux équipes qui sont qualifiées de Tanzanie, qui eux aussi qu'il faut regarder, qu'il faut suivre. Et justement, pour généraliser tout, je leur souhaite une bonne compétition.
And to generalize, I will say I would just want to wish them good competition.
Thank you so much, Siaka. So now we move for the main event, the draw. Let me welcome on stage Samson Adamo, Director of Tournaments and Event of CAF.
How are you? Good to see you. Shaka.
I'll leave you do your business. Thank you.
Thank you very much, Lina. Good afternoon. It's a privilege to me to be standing in front of greatness, Siaka Tiéné and Ahmed Hassan, and Ramadan Kareem once more to our beloved Muslim brothers and sisters. On behalf of CAF President Dr. Patrice Motsepe, I am delighted to welcome you to this historic 60th edition of the Total Energies CAF Champions League. This competition started in 1964, and this edition promises to be amazing quarterfinals. We have an amazing 256 goals that were scored, have been thrilling goals, and we have Al Ahly's Hussein Al Shahat, which leads the goal with 5 goals so far scored in the competition. Now, the quarterfinalists hold a title, 22 titles collectively, with Al Ahly at the front Running of these title holders. But yet this edition is not only about the glories. We have newcomers. We have Atletico Petróleos and the two newcomers from Tanzania, Simba and Young Africans. They are bringing fresh narratives to African football, to African club competitions, and they bring remarkable hopes, and their stories are indeed remarkable for this competition. And now let us have a look at the 8 teams that have had a remarkable journey in qualifying to the quarterfinal stage draw. Okay, to have a recap, just before going into the draw procedures, let us have one more look at the teams as they emerge from the groups. In Group A, we had Mamelodi Sundowns and TP Mazembe from DRC. Group B, we have ASEC Mimosa and Simba SC from Tanzania. And in Group C, we have Atletico Petróleos, which came out the first team, and Esperance de Tunis. And in Group D, we have Al Ahly of Egypt and Young Africans. Now, the only draw constraints that we have for this evening is to make sure that two teams from the same group in the group stage cannot be paired against each other. So we cannot have Mamelodi Sundowns and TP Mazembe playing in the quarterfinals. Same thing in Group D, we cannot have Al Ahly playing against Yanga. Atletico Petróleos cannot play against Esperance de Tunis, and ASEC Mimosa cannot be played against Simba. To make sure that does not happen, we have Ahmed Salem, manager of the competition. He's going to be assisting us this evening, and we're going to start with the pot with the teams with the runners-up, which is the pot in front of Isiaka. We have TP Mazembe in there, Simba, Esperance de Tunis, and Young Africans. The first team will be revealed, and then Salem will make sure that we don't have the teams in the same pot. So Siaka, please do us the honors by revealing the first team in our first quarterfinals.
Simba SC.
Simba FC, the pride of Tanzania. Simba SC will be playing the first quarterfinals. Simba, they will be elevating the pride of East African football. Simba FC cannot play against ASEC Mimosa. Al Ahly of Egypt, formidable 11 times winners, they will be aiming for glory again. So we have Simba, who has been hellbound on promoting football in East Africa, club football, playing against Al Ahly. For quarterfinals two, Siaka.
TP Mazembe.
TP Mazembe from DRC. They'll be playing against either ASEC Mimosa or Atletico Petróleos, as they cannot play against Mamelodi Sundowns. So please, Ahmed Hassan.
Atletico Petro.
Atletico Petróleos, they remain undefeated. They have a defense that has not yet been breached, as they have a clean sheet in the competition.
لا،
So they'll be playing against TP Mazembe. And now for quarterfinals 3, we have Esperance de Tunis and Young Africans. Siaka, please.
Espérance Sportive de Tunis.
Esperance Taraji, they've been consistent and been mighty in the competition. They seek a 5th continental title. They'll be playing against Mamelodi Sundowns or ASEC Mimosas. Siaka, which one is it?
ASEC.
ASEC Mimosas, you called it. Esperance will be playing against ASEC Mimosas. ASEC Mimosas, they're coming from an inspiration from the national team. The Elephant that won the African Cup of Nations. They'll be looking to repeat the same feat in the CAF Champions League. But first, they need to conquer Esperance de Tunis. And now, the last team, but not the least from the runners-up, Isiaka, please confirm to us as Young Africans.
Young Africans.
Young Africans from Tanzania, Yanga, they are the breakthrough acts from the group stage. They've danced through many challenges to arrive at this stage.
Sundowns.
They have, after 12 failed attempts.
Sundown.
They'll be playing against the Masandawana. They amassed the highest points in the group stage. They are striding confidently into the quarterfinals. And now that we have our quarterfinals draw, let us have a look at the teams again. In quarterfinals 1, we have Simba against Al Ahly, a very familiar fixtures. We have in quarterfinals 2, TP Mazembe against Atletico Petróleos.
No?
And the quarterfinal 3, we have Esperance de Tunis against ASEC Mimosas. And quarterfinals 4, we have Young Africans against Mamelodi Sundowns. Je vais te poser une question à Siaka. Nous avons terminé le tirage au sort de la quart de finale.
Siaka, we are at the end of this draw.
Espérance de Tunis, c'est une équipe qui connaît très bien cette compétition.
Esperance de Tunis is a team that is familiar with this competition.
Ils ont déjà 4 titres.
They already have, they won 4 times.
Tu penses que ASEC Mimosas peut faire la même chose que l'équipe nationale a fait pour la CAN?
ASEC Mimosa, do you think if ASEC Mimosa can do the same?
Bah, je pense que déjà, c'est l'Espérance de Tunis et la SEC Mimosa, c'est deux clubs qui se connaissent depuis longtemps, très bien, qui ont l'habitude de se côtoyer.
I believe Esperance de Tunis and ASEC Mimosa are two familiar teams. They know each other. They have played many matches before.
Et j'ai même gagné avec la SEC,
I even won with ASEC
la Super League, la Super League d'Afrique contre l'Espérance de Tunis.
the Super League against Esperance de Tunis.
Donc, c'est deux équipes qui se connaissent très bien.
These two teams know each other, and I believe the one that will have more experience during this competition will be, during this match, can be the winner of the
Et je pense que celui qui aura plus d'expérience à cette compétition pourra, à ce match par exemple, aura la chance de remporter ce match.
Je pense aussi la même chose.
match.
Et si jamais il y a un moment pour l'ASEC, c'est cette année, comme la Côte d'Ivoire a beaucoup de chance dans cette année.
I believe the same as well. But I believe this year is a year for ASEC because they have luck.
Merci.
Thank you very much.
Ahmed Hassan, I would ask you, Simba, Al Ahly, they know each other very well. What do you think would be the fate of Simba, who have been amazing this year?
أكيد أنا للنادي الأهلي إن هو يقدر البطولة، لأن النادي الأهلي دايما عنده ميزة إن هو متميز في إحراز البطولة، ولكن مفيش مباراة سهلة، كل المباريات هتبقى صعبة.
Al Ahly is an outstanding team.
النادي الأهلي عشان يوصل يحقق البطولة لازم يتخطى سيمبا ولازم يتخطى كل الفرق، إنما في وجهة نظري هو المباراة الأفضل بالنسبة للنادي الأهلي.
And all of the games would be difficult. Al Ahly, in order to win the competition, they must get over the Mazembe.
كل التوفيق ليه أكيد، لأني بتمنى النادي الأهلي يحقق البطولة 12 إن شاء الله بإذن الله.
I wish all the best to Al Ahly Cup, and I wish
Thank you. We can
Thank you.
that they would achieve it for the 12th time.
wish all the 8 teams all the best of luck, but just before going, we're going to conduct the draw of the semi-finals. So Ahmed Hassan will be assisting. We have 8. We have the 4 balls in the pot. We have quarterfinal 1, quarterfinal 2, 3, and 4. The first 2 balls picked will play the first semi-final, and then the second will be playing semi-finals too. So Ahmed Hassan, please. QF3.
KFC.
QF3. So the first semi-finals will be played between the winners of Esperance de Tunis And ASEC Mimosa, and the return leg will be played well. Please, Ahmed Hassan.
QF4.
QF4, so we played between the winners of Young Africans and Mamelodi Sundowns, and semi-final 2 for the first leg.
QF2.
QF2, so it will be played either in Lubumbashi or in Angola. And last but not the least,
QF1.
QF1, return leg will be played either in Tanzania or in Egypt between the winners of Simba and Al Ahly. And for the finals, it will be played on a home and away leg. The first leg will be played between the winners in semi-final 1, and the return leg will be played in the winners of the second semi-final. And this completes our draw this evening for the quarterfinals, semi-finals, and the final. Wishing all the teams all the best of luck. And the quarterfinals will start in the month of March. And we would be making exceptions for the kickoff times to make accommodation for the teams that are observing the holy month of Ramadan. So in the meantime, thank you very much, Ahmed Hassan and Siaka Tene.
Thank you.
All the best to all the teams, and we're looking forward to seeing who is going to be crowned the champions for this edition. Thank you and good evening.
Mbili.
Mpira juzi bwana, nyinyi mna makelele sana.
Hakika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari imeshapangwa na historia inakwenda kuandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena, akirejea pale Al Ahly kuja kucheza dhidi ya Simba. Utakuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza, wakati pia mkondo mwingine pia utakuwa ukiwakutanisha Young Africans katika mkondo wa kwanza, watacheza nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini. Migiant ya Afrika inatua Tanzania kucheza na magiant wa Tanzania. Alex Kaguna.
Kaguna ile kama sio imefanya
Hiyo tunasema kwamba
Ulimtaka kaja.
Sio ulimtaka kaja. Hakuna timu ya Tanzania ilimtaka Simba, ilimtaka Al Ahly, hakuna timu ilimtaka Mamelodi.
Kwani Alex alimtaka?
Kwa wao walikuwa wanataka.
Wao mashabiki tu wanaongea, lakini kwenye mioyo ya watu hakuna mtu ambaye alikuwa anamtaka Mamelodi, hakuna mtu ambaye alikuwa anamtaka Al Ahly. Ila kwa sababu imetokea inabidi umtake umchukue huyo huyo ambaye umekutana naye. Yaani Simba na Yanga zimekutana na vigogo wa soka la Afrika.
Hiyo nzuri hiyo.
Ni hatua
Hiyo nzuri.
Ya robo finali.
mtoano, si ndio? Kwa sababu washakutana nayo huko nyuma.
Yes, wamekutana na vigogo wa soka la Afrika. Of course Simba amekutana na Al Ahly, lakini mara zote wamegawana. Simba kafungwa, kashinda nyumbani, kafungwa ugenini.
Away.
Kwenye African Football League wametoka sare, wakatoka
Na sare tena kule.
na wakatoka tena sare kule. Manake Simba hajawahi kushinda pale Cairo dhidi ya Al Ahly.
Na hiyo na mtihani ndio unaanzia Simba.
Ndio unaanzia hapo. Umeona eh? Maanake hii mechi wanakuja kutoana ni hii wanakuja kukutana ni mechi ya mtoano. Mechi ambayo pia kuna goal aggregate hapo. Maanake kama Simba atashinda goli moja kule akapigwa goli mbili ametoka. Kama Simba atashinda goli mbili akapigwa goli tatu kule ametoka. Umeona eh? Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa Simba, lakini kwa sababu wapo kwenye mashindano na wanatakiwa kushiriki mashindano, inabidi wavumilie na wajiandae kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly ili wakaishangaze Afrika kama wataweza kuishangaza Afrika, wakaishangaze kwa kumtoa Al Ahly kwenye hatua ya robo finali.
Sawa. Goraka, na wewe umeiona robo finali sasa. Natamani kupata mawazo na maoni kutoka kwako mara baada ya robo finali draw kupangwa hapo.
Draw imepangwa, Draw imepangwa, lakini unajua watu wana mawazo tofauti.
Kila kitu hadharani sasa hizi.
Inawezekana Kwenye fikra mpira kuna utofauti pia katika kufikiria hata katika maisha. Simba ana mechi ngumu kuliko Young Africans. Kwa sababu gani nakwambia? Klabu ya Simba inacheza na bingwa mara nyingi katika michuano ya Afrika. Alafu pia National Al Ahly ni klabu ambayo imejiwekeza kila siku kutoa bingwa Afrika. Ni tofauti na Mamelodi Sundowns. Leo Mamelodi Sundowns hata akitolewa na Young Africans, kocha anaweza shangaa asifukuzwe wala kisibadilike kitu chochote, yala wasifanyike mapinduzi yote ndani ya kikosi. Turejee tu nyuma, huyu Mamelodi alisha kutolewa na Petro Atletico pale pale nyumbani kwao. Nini kilibadilika? Kuna mtu alifukuzwa pale, na baadhi ya wachezaji asilimia kubwa mpaka leo bado wapo katika kikosi cha Mamelodi.